Tusiwe wahifadhi na watunzaji wa karama za Mungu tu, tuzitumie, tuzisherekee, tuzitangaze, tuzitumie kwa uzalishaji, kwa sifa na utukufu wa Mungu. Ukitumia muda wake tu kuhifadhi zile karama ulizopewa, utasikia katika Injili utapata hukumu isiyo sahihi, isiyo nzuri kwako. Sasa katika somo la pili, Mtakatifu Paulo kwa barua yake ya kwanza kwa Wathesalonike anaendelea na hili fundisho la ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo anasisitiza kama Kristo alivyosema mwenyewe, nitakuja kama mwivi, kama mwizi, hutajua siku wala saa. Lakini anawaambia Wathesalonike, ye Paulo, kwa vile ninyi mko katika uzalishaji, katika kutumia karama zenu, katika uwajibikaji, hilo halitawapa shida, kwa sababu mko kwenye utendaji kadiri ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo aje usiku, aje usiku wa manane, hiyo haijalishi, mtakuwa tayari, taa zenu zitakuwa zinawaka, taa zenu zitakuwa zina mafuta, si ndio? Eti taa ni imani. Kila mmoja hapa ana imani mliokaa hapa, kweli si kweli? Wote tuna imani. Kwa hiyo talanta hiyo walau unayo. Mafuta ni nini? Matendo mema. Matendo yako mema yanayovuta watu, yanayoshuhudia ukuu wa Mungu na enzi ya Mungu katika maisha yako, ndiyo yanayohitajika ndugu yangu. Kwa hiyo hakuna ambaye hana mchango katika ujenzi wa ufalme wa Mungu, hakuna. Sasa kama sisi tuko hapo, tusonge mbele na msiwe na hofu. Hakuna kitakacho kutoa katika nyumba ya baba yako ambayo unaifanyia kazi.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.